Zaina Zaina, sawa eh? Unapoanza unaanza kwa hatua. Mafanikio ya mtu ni pamoja na kuanguka kwingi. Usinione nimesimama hapa, hata mimi nimefanya nini? Nimetengenezwa. Usimuone anayejiita GS1 au anayejiita Fatuma Khan, na yeye alikuwa mhangaikaji hivyo hivyo, na yeye ameandika haya haya ambayo tumeandika, lakini leo hii tunaposema tuna barcode au Tanzania unapouza bidhaa yako katika soko lolote, zile nembo za kwanza zinatokana na nani? Ni historia ambayo inaandikwa na wanawake. Sawa eh? Kwa hiyo kwa kupitia nyaraka ambazo tunaenda kuzizindua leo, isiwe tu ni sehemu ya kuweka mapambo yenye maandishi mazuri, iwe ni sehemu pia ya kusoma na kuweza kutubadilisha pale ambapo tulipo, tusibaki pale pale, tuweze tukabadilika kupitia maandiko haya. Maandiko haya si msaafu, yanaenda kubadilika kutokana na nini? Na wakati.
Eneo hili tunashukuru limeteuliwa kwa maana ya kwamba sasa hii tunasema kwamba sisi katika masuala ya uwezeshaji wananchi kiuchumi ndani ya mkoa, ndani ya wilaya, ndani ya Buyuni, hii tunaiita kwamba ni bankable project. Hii unaiuza popote. Hongereni sana. Kwa hiyo niwapongeze kwa hatua mliofikia na niendelee kuwapa moyo, kuwatia moyo kwamba mnaweza mkafanya zaidi. Kasi mlioanza nayo msianze kuipunguza. Ndani ya miezi miwili tangia kuanzishwa, mlianza na watu 20, mmeenda saizi mna takribani watu 100 na kitu. Mlianza mkiwa hamna kitu, sasa hivi mna milioni 5 miezi miwili. Kwa nini msifikie kile kiwango ambacho mliambiwa kwamba muweze mkakikusanya, muweze mkaanzisha sakosi yenu ndani ya muda mfupi? Kwa nini ujiwekee tena 100% ya muda ule ambao uliutekeleza ndani ya miezi miwili? Hili nilirudishe kwenu kwa wanawake wa Buyuni. Na muhimu zaidi, sisi wanawake wenyewe. Mheshimiwa Rais wakati anazindua jukwaa la kuwezesha wanawake kiuchumi mkoa wa Dar es Salaam alisema umoja wenu ni nguvu yenu. Mna nguvu kubwa sana kama wanawake kufanya maamuzi. Mna soko kubwa kama nyie wanawake. Na alisema neno moja, kuweni wanawake na msiende mkawa majina jike. Nafikiri mmenielewa. Tupendane, tunyanyuane, soko la ndani lianzie katika forum hii. Niwaombe na kuwaasa, tunazungumza kama wanawake, lakini pia katika maeneo yetu tuna nguvu kazi kubwa sana ambayo ipo hatujaitumia kikamilifu. Tuna vijana wengi, tunaweza tukatengeneza fursa kubwa kwa kupitia vijana hao. Mwezi huu wa 8 pana maonesho mbalimbali, lakini pia tunategemea kuwa na siku ya vijana duniani. Hembu tufikirie kwa aina ya pekee sisi kama wanabuyuni, ni jambo gani ambalo tutafanya na vijana ili kama sisi wanawake kufanya matayarisho ya nguvu kazi hii na kuweza kutumika kikamilifu. Wakati tunazungumza maana ya uwekezaji katika sekta mbalimbali, tusisahau pia uwekezaji katika masuala ya makuzi ya vile vizazi ambavyo vinakuja kuchukua taifa hili. Mheshimiwa Rais anaposema kwamba tuwe na masuala ya lishe bora, tuwaandae wazazi watoto wetu waje wazae watoto ambao hawana utapiamlo, hawana upungufu wowote, kwa maana ya kwamba hata kujengwa kwa mtoto si swala la kuja kula baada ya kuzaliwa, ina maana pia ni lishe bora kuanzia kwenye maandalizi. Hilo pia ni swala ambalo tunatakiwa tuliangalie kwa mapana yake.
Kwanza kabisa tunataka kuunga mkono juhudi za serikali ya awamu hii kwa kumkwamua mwanamke kiuchumi. Kwa kufanyeje sasa? Kwa kufanya shughuli ambazo zitamfanya huyu mwanamke awe na uchumi endelevu, kuingia katika mnyororo wa kiuchumi wa uzalishaji kwa kuzalisha kwa pamoja, Kufungasha kwa pamoja, kuuza kwa pamoja. Tumegundua changamoto ambazo kina mama wanakutana nazo. Wengi kwa kiasi kikubwa unakuta wanakwama, anaweza kuanzisha uzalishaji lakini uzalishaji wake kama anatengeneza sabuni unakuwa hauna ule ubora wa kuweza kuingia kwenye soko kubwa, au hawezi kuzalisha kwa kiasi kikubwa, matokeo yake inakuwa gharama za uzalishaji zinakuwa kubwa. Hasa ili tupunguze hiyo, tuondoe changamoto, tumeamua kuunganisha nguvu. Badala ya mama kuzalisha akiwa mmoja mmoja, tuingie katika umoja. Hapo umeona, umesikia kuna wamama zaidi ya 170. Katika wamama 170 sio wote wanazalisha kitu kimoja. Kutoka kuna uzalishaji wa vitu mbalimbali, vitu vya kutumia kemikali kama hizo sabuni, vitu vya kusindika, vitu vya kupika, bakery, kuna watu watakaofanya masuala ya kushona. Lakini kikubwa kinachofanyika ni badala ya mtu kufanya mmoja kuingia gharama kubwa yeye peke yake, kushare gharama kwa kufanya kwa pamoja. Kwa hata kama ni eneo la uzalishaji ni moja, mtu mmoja angekodi labda sehemu ya kuzalisha. Ikiwa ni sehemu moja wanafanya wote, automatically kuna zile gharama ambazo zinapungua. Gharama zikipungua itasababisha ile bidhaa iende sokoni kwa bei rafiki na hivyo kupata soko kwa urahisi. Lakini pia kushirikiana katika uzalishaji na kutafuta masoko. Tukiwa wengi sisi tu 170 ni soko, lakini pia tutapata masoko kiurahisi kwa sababu kila mmoja katika watu 170 ataenda kutafuta masoko huko nje. Kwa hiyo bidhaa moja itapata masoko kwa kiasi kikubwa. Kwa hiyo hapo kwa namna fulani tumeshaokoa huyu mwanamke, tumempa uchumi. Huyu mwanamke atapata uchumi kwa kushiriki katika kuzalisha kwa bidhaa zake kuuzwa, lakini pia yeye mwenyewe kujihusisha katika shughuli za uchumi, kufanya kazi za kuzalisha ndani ya forum, lakini pia kwa kusaidia maadili kwa ujamii kwa ujumla katika jamii. Katika tuna vijana sisi pia, watoto wetu, ndugu zetu ambao tunaishi nao, wengine hawana shughuli za kufanya, watakuja kufanya kazi kwenye forum. Kwa ule muda ambao angekaa nyumbani angewaza mambo ambayo hayamsaidii yeye wala hayachangii kumuinua katika masuala ya kiuchumi kwa vyovyote vile, atakuja kufanya kazi kwenye forum. Jamii itaokoka, itaacha kuwa na vijana wasiozalisha na wasiokuwa na tija, wanaofanya kazi ya kubeti wakitegemea watapata utajiri na kufaidika humo, watapata sehemu ya kufanya kazi. Sehemu ya Buyuni Women Forum ni sehemu pia ya ajira, ni kitovu cha watu kupata ajira, kufanya kazi, kuzalisha, lakini pia wataingia kwenye kuuza. Tutakuwa tunahitaji wasambazaji hapa. Kwa kuanzia tunaweza tukawa tunasambaza kwa bodaboda, lakini baadaye tutahitaji magari, tutahitaji madereva. Kwa hiyo sio sisi peke yetu, lakini ni jamii inayotuzunguka wote, kina mama kwa ujumla na vijana ambao wanatuzunguka watakuwa wametoka kwenye hatua moja na kwenda hatua mbele. Kama ambavyo mmesikia wito wetu, mwanamke kataa kubaki pale pale. Unapopiga hatua wewe mwanamke, hauwezi kumwacha mwanao. Na unasema ukimkomboa mwanamke, umekomboa jamii kubwa iliyoko mbele yake, maana yake mume pamoja na watoto ambao wanamzunguka.